Yes, my people, karibuni sana. Wacha tuongee kidogo kuhusu interview ya jana na last week ya Mowasalat. I know kuna mtu anasema usiniongeleshe, hata sitaki kusikia hiyo kitu tena. My brother, I know how you feel. I know how you felt. Some of us walikuwa prepared enough. Some of us mlikuwa mmejitayarisha yani ile like you are sure hii kitu lazima nipite nayo. But the disappointment either from agencies, either from the interviewers. Imagine kuamuka 5, wengine 4, wengine 3, una line up the whole day, njaa kwa barabara. Over all the years I've known about the Mowasalat interviews, I think this was the strict interview I've ever seen. Even my guys whom I send, I had almost 7 guys, and some of them, they are truck drivers. None of them was selected. None of them. Other ni madriver, hata saa hii wamerudi tena kwa gari. They have been doing hiyo kazi ya driver. They are the, you know, mwingine hata hakufika kwa theory, mwingine alifika kwa theory akatoka, mwingine akafika kwa sijui rivers akatoka. I know the disappointment. I know how you feel. But anyway, let's talk something. Because I'm here to encourage you guys. I told you in 2021, I was disappointed. Like mimi nilitolewa kwa laini. Na the hardest point for me was kutoka kwa hapo kwa uwanja kwenda mpaka kwa gate. Hiyo kitu ilinigonga. Nikiimagine sipandi ndege na hao watu wenye nimeacha. Let me tell you one thing. Mimi ilifika siku ya kwenda interview and we did the same. I know kuna wale wamepita and they are here, and congratulations, because we shall speak the way forward after here. What are you supposed to prepare yourself in terms of medically and all those things. But najua hapa kuna mtu ako disappointed and I feel like, wewe unaniambia nini? Do you know how I was prepared myself? Unajua vile nilikuwa nimejipanga wewe. But my brother, don't give up. I know even God himself knows that uliachwa and he has a place for you. Anajua wewe ulianguka ama wewe ulikuwa disappointed, but keep your faith higher. Kuna jamaa amenipigia hii asubuhi ananiambia mimi si imagine. Alipita all that stage, akaenda drive reverse kidogo tu akaguza pavement. Kwenda mbele kurudi, weka hapo. All those days mpaka ameenda hadi siku ya mwisho anakuwa disqualified lastly. I know how it pains, especially if you are jobless kabisa. You know, kuna wale watu wako na kazi zao, kuna ule mtu ako jobless kabisa, na maybe you are prepared enough, ulikuwa unasema sasa it's my time. Umeomba lakini wapi? Mimi wakati nilienda interview nilikalia basi hivi. It was my first to drive a bus. Why do I have to lie? Mi niliona kitu inakaa ndege. Barabara, kitu imejaa barabara. I used to drive on 2 lanes. Interview ananiambia, why are you using 2 lanes? And that's how Was like, guy, hii kitu sasa, uko tension, si ati hujui kudrive, lakini tension mti yangu. Nikadrive, akaniambia, "Why are you using two lane, my friend?" Nikienda kutumia one lane naona hii kitu hapana, itagonga pavement. And I am the one only who did a reverse on that bus. Hiyo basi ilikuwa imejazwa watu. Jamani, nilipofika pale akaniambia, "Hebu piga reverse." Ushaisikia hii kikombe ya magoti inatetemeka hivi, eh? Unaweka nini, unasikia iko tu hivi. But God is good, I did it. Then tukamaliza hivyo, tukasikia tena kuna police test. Kuna watu walipita interview ya kwanza, police test wakaanguka. Even though during 2022 walikuwa wanahitaji so many drivers, around 2500 drivers. So at least by then hawakuwa na so many restrictions, even though so many people also walianguka sana. Hebu imagine hao watu wote ulikuwa unaona huko, all of them, they were looking for opportunities. And let me tell you one thing, hata wangechukuliwa wote, si wote wangefika hapa na si wote wangefanya kazi hapa. Why? Kuna kuanguka theory, kuna ule ameanguka interview, kuna ule ako hapo na hajui medical yake haiko sawa. Hata kuna labda mtu, and I'm not saying this ati ikuwe hivyo, kuna mtu anafanya hivyo lakini medical utakuta bado amekuwa disqualified, na isikuwe hivyo. Yaani tu ni neema tu inakujanga on the way. I understand the pain, disappointment. Unashangaa sasa, alafu nirudi sasa nianze wapi? Ukiimagine next year tena ndio watakuja kurecruit. Unasikia unaweza fuata hiyo kitu hadi Tanzania. Huh? I know God will open ways and so many doors by the end of the year. I know the disappointment iko huko kwa Kasongo. Na imagine unasema sasa ni kuamkia tena kukalia kamawe. Eh? Ni kukalia kamawe tena sasa. Ile form nilikuwa nimeweka hopes ndio hiyo imeenda. Ha? Unajaribu hadi mlango ya nyuma wapi? Unashangaa kwani Mungu hakupendi? Kwani wewe Mungu huoni napitia? Hauoni ninaumia Mungu? Because I told you, mimi wakati nilianguka interview mara ya kwanza 2021, nilikuwa nasota hivi, naambia Mungu, unaona ningekuwa Qatar saa hii, sasa ninaumia hivi na ningekuwa Qatar, sijalipa nyumba 2500, sijalipa nyumba, kama ungenibariki, si unaona hata wewe ndio ulikosa kuni, I was even challenging God. And I know the disappointment, but I'm here to tell you that another door, another way is being, itafunguka. Nashangaa, unajua unashangaa wapi na itatoka wapi? Eh? Not might be, na sio lazima ikuwe ati ni hiyo career uko nayo ya driver, but God can do it. For those who passed that interview, I know it was very strict. Unaambiwa sijui DL1, D2, D3, kwani ni tractor unakuja kuendesha? I remember when we were doing so, there was a disagreement that C1, you know C1 ile ka truck kadogo, that C1 they cannot drive a bus. Smart DL by then hata haikuwa inatakikana. Bado ilikuwa inachanganya bado. That they needed hiyo BCE na ikuwe ni kakitabu. And so many people were disqualified. Group kwanza ya kwanza ilikuwa disqualified na wako na Smart DL na saa hizo ndo serikali imesema watu wa renew licenses. Uko na Smart DL, alafu unaenda home unasikia tena watu wenye walikuwa na Smart DL tena wamechukuliwa. Ukirudi the following day, kaliwali.
Hakuna kitu inakuwaga disappointing kama interview. Hata wengine they were not given second chance to try. You are good, you know very well you are driving. Hakuna mtu anaga tension, usidanganywe na mtu. Hata kama we ni driver, umepark gari yako hapo, unakuja, ukisikia ni interview, lazima ka tension mti yangu, lazima kajasho fulani. Jamaa unasikia anasema, ah, mimi sikustuka. Hakuna. God will open another doors. I know kuna wale wana feel hii kitu nayo ni waste. Umejaribu hata labda ulijaribu 2020, 2021, 2023, 2024, 2025. Unashangaa kwani Qatar inakuwa na nini? Kwani kuna kuwa na nini huko? Huh? I know the year is coming, the day is coming. Don't give up on kutry. Usi give up. Hata next time wakikuja, don't give up. Huh? Kuna mwingine sasa ako 43 years ama ako 44 years. Sasa anajua ikikuja tena atakuwa 45 na hiyo kali wale. It's not time to give up. It's time to check on another areas. You can try Europe, you can try other Asian country, but be very cautious. Juu hapa sasa ndio unagongangwa sasa. Ukijaribu kulipishia unasema sasa nimeona ya Europe, umeona ya mahali fulani, unapigwa character mti yangu. Me remember kuna agent niliekelea pesa 120K. Alafu sasa agent akatoka akaenda Dubai mti yangu. Hakuna kitu kibaya kama kufuata agent hayuko Kenya sasa. Pesa ako nayo lakini sasa hayuko Kenya. Wewe mimi mpaka najaribu kumwambia sasa mimi nataka damu ya watu wenyu sasa. You can imagine unafuata mtu mwenye ako nchi ya nje. Kai! Hey, my friend, don't try. Don't joke. Ilirudi lakini it is one of the hardest time nilikuwa nayo. So wacha God akuguide on the best place to go and the best job to apply next. Usiende pale na desperation, usiende pale na njaa mingi, kwa sababu njaa ndio inauanga sana. I know you are very eagerly kuondoka, but now to replace yourself there, it will cost. So let God guide you on what next. Let God guide you on what to do next. Then from there, utajua where to go. Na I know you will get the next position. I know there are so many positions zitakuwa, kuna securities, kuna cleaner, kuna drivers, not only in here in Qatar, all over the Europe pia. Try to go to those sites, try to apply, and I know it will, itajipa tu, but usiende na njaa. Wacha tu nikwambie like a young brother, because I know mahali njaa ilikuwa imenifikisha. Ile like unaenda na njaa zako, una apply tu kazi, unaekelea, ha? Unaekelea, una enough evidence hiyo kazi hujaichunguza sana, halafu agent anachukua miguu anaenda. Ai! Anamuuliza wewe, yani kwanza anaenda kazi, imagine hata agent mwenyewe anaenda kazi. He went for a job. Alienda job hapa Dubai. Nafuatilia hapo next, naambiwa jamaa alienda job.
Yaani wewe unanitafutia kazi alafu unaenda kuenda kazi. Na unaenda na pesa yangu. Kumbe pesa yangu ulilipa ticket nayo. We! Nakwambia jamaa nilimtishia. Yaani namwambia mimi nitanyonya hadi watu wenyu damu. Wewe! I know what I passed through. Guys, don't joke. Nilikuwa nimesema ile muosho nimeoshwa, nimeoshwa muosho ingine moja safi. Sikuwa nataka, hata nilikuwa nasikia job legit. Hata singe face that side. I don't want you to go in that point. Let God guide you. Na atakuguide ukijituma na ukifanya more research. But pia mi nasemanga sometimes you have to risk. Except kazi kama hii ya MOWASALAT inajulikana sana. Most of the jobs unakutanga unaekelea, you wait the results. Have the agreement with the agencies. In case hii kazi mess, my money should be refunded. Have the history of the agencies. Have the history of the agencies. Mi nilisema in the other video, wewe usiende kwa agent hata hana kabana, hakuna hata kabana. Ofisi iko blank, blank. Ni meza tu na laptop. And you are very confident kuacha document zako hapo, my friend. Hata hana ile kitu ya insurance, hakuna hata bana. Ask the neighbors, huyu agent mumemsikia sikia aje, mumemuona aje? The neighbors, you have the right to ask the neighbors. Go to the next room, go to the next office. Hello, hey, excuse me, mimi naitwa fulani. I want to know more about these offices. Umeiona for a while. Those can tell you. Huyu alikuja hapa juzi, hatujai muona. Huyu amekuja hapa. Those are the neighbors they can tell. Ukikuwa na huyo, ukisikia huyo agent ni kama hayuko sawa, either the next neighbors. Usiende kwa kama ka agent kengine ati kanapeleka watu Canada, unaenda unapata jamaa hata hana bana, hana nini, hata jamaa mwenyewe ni kama hata ni wa, ni sub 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 agent. Na he has a very convincing power. Anakuambia hii within 2 months. Wacha uwekelee pesa hapo sasa. Ndio unajuaga 2 months hata 1 year inaendanga. Don't joke. Ask the neighbors, the neighbors. Mtu mwenye anakujua ni jirani yako. Your neighbor can explain boma yako vile inakuanga. Can explain whether wewe ni violent, can explain how you live with your wife and your children and your neighbors. So, I know there are so many genuine agencies. I know there are so many also fake agencies. Ulisikia tu zikitangazwa juzi, and if you don't have information, just go to my videos, utaona. Be very cautious. Don't be the victims. Remember kuna watu waliletwa hapa na CS Motu hapa. Na wako hapa tu Al Wakrah. The guys are here. Wanatoka asubuhi, jobs, hawana chakula, they are sleeping hungry, hawana food. Hakuna kitu, hata heri ukae Kenya bila chakula kuliko ukuje hapa halafu unakuja. Imagine ukifungiwa nyumba ukiwa hapa, ati unaambiwa hii nyumba ikulipo. Me, I know one guy we visited with my friend, aliletwa na he paid commission of 200,000, alafu akakuja akakuwa ati job hakuna. Guys, let's talk. You know why we talk? Because we chanuana. We chanuana. No need of going to a pit. I don't mean that those people who came with the CS, some are not in jobs. Some are in jobs. But ask me and the guy called Just Zeki. He posted another video of those gents here. Wamekuwa dumped, over 200 guys. They have no jobs. They have no, you know, wamekwanza visa zao zimeprintiwa zikiwa zinaenda kuisha.
Hata heri uwe street boy kwenu kuliko ukuje hapa ati unaomba 10 riyal. You are eating kubus. Kubus huwezi kula one week. Inafikaga mahali inafika hapo unaisikia hii no way. Kwanza hauna kazi. Ukiimagine umelipa agent 200,000. Agent mwenyewe ameingia nyasi. Eh? Hauna ticket ya kurudi. Be very wise. Be very wise. Have 2-3 friends who can advise more on how that job is going. I know there are so many agencies wenye ni very legit, but kuna mbili tatu zinachafuanga jina. Tena agent anajua kabisa hakuna kazi unaenda, halafu anakuja hapo anakuweka tu kwa mashimo zingine mbaya sana. Ha? Imagine mtu anakuja unafika hapa unakuta ati hakuna kazi kama hiyo. You know the desperation yenye iko. Huwezi rudi mtaani, uko jobless mti yangu. Kwenu hata labda umekopa pesa kwa loan kwa sako. Jameni, umekopa kwa sako, unashangaa sasa nikirudi. Ha? Agent amfanyangi poa. Binguni kuna watu wataionea view sasa. Those guys, some of them were brought by CS Mutua, they are here. The embassy is trying to do the best to ensure those guys have got there. And you know the embassy have to do all the processes. So bad. Anyway, for those who qualified for the interview, congratulations and wish you all the best. The next video I'll make on how you will prepare yourself for the medical. Please stay tuned. Those who missed, I know so many guys missed. So many guys missed, but of course, there is always an opportunity. That was not the end. Ni wewe uliona hiyo ndio mwisho, but that is not the end. Keep yourself strong. There is another opportunity. I know sasa kazi ya kutafuta kazi ni kazi. You have to look until no one will recognize you until you make it, until you found it, until you get it. No one will recognize you. No one. But God is there for you. Don't give up. Everything will be well. So thank you. If you have not subscribed, if this is a video that you really like to watch, please do a subscription and tuzidi kuchanuana. Tuzidi kuchanuana mpaka ufike to your destiny. Yes? See you in the next video.